Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Issue ambayo imenileta hapa ni kuzungumzia swala la Bongo Zozo. Yes, Bongo Zozo kupitia kurasa wake wa Instagram ameweza kumchana mdada mmoja ambaye comment kuwa huo upinde vipi. So ameweza kumchana kuwa aache kufikiria masuala ya kijinga na focus kwenye kutafuta hela. So as you know, Bongo Zozo ni moja wa raia wa kigeni ambao wameoa hapa nchini Tanzania. Bongo Zozo ameoa mke wa hapa hapa Tanzania, mke wake ni Mtanzania, ni raia wa Tanzania, na ameweza kuzaa mtoto mmoja ambaye wanamuita Jessica. Yes, na kijana wake sasa hivi ni mkubwa sana, anaishi pale Uingereza. As you know, pia na Bongo Zozo pia ni raia wa Uingereza, lakini Bongo Zozo anazungumza vizuri sana lugha ya Kiswahili, ndio kitu ambacho kimemfanya watu wengi sana waweze kumfuatilia katika mitandao ya kijamii. Lakini Bongo Zozo ana utani mwingi sana katika mitandao ya kijamii, watu wengi wanafurahishwa na wanapenda sana kumfuatilia kutokana na utani ambao anakuwa anafanya katika mitandao ya kijamii. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kumchana hivyo, kwa maana yeye anacheza masuala ya cryptocurrency. Najua Watanzania hawajui sana masuala ya cryptocurrency, lakini ni kutafuta pesa kwa njia ya mtandao. Kwa nchi ambazo zimeendelea wanacheza sana cryptocurrency, ni mchezo ambao ni mzuri kweli kweli, ni masoko ya mtandaoni haya hapa. Kwa hiyo kama unajua masuala ya cryptocurrency unaweza ukapata pesa nyingi sana hapo, na kuwa unaangalia soko la dunia linaendaje, halafu naweza kuplace pesa yake. So kwa nchi ambazo zimeendelea wanacheza sana na wanaingiza kipato kikubwa sana kupitia cryptocurrency. So hata Tanzania pia ni vizuri wakajifunza masuala ya cryptocurrency. Lakini Bongo wa Mchongo ameamua kumchana hivyo kuwa yeye hawezi kujihusisha na masuala hayo ya upinde. Na kuwekea video hapo uweze kumsikiliza Bongo wa Mchongo alivyomchana huyo mdada. Chao.
Yaani mi nashangaa sana, we ni mtu wa ajabu sana yani, badala ya kukazana na kuingiza hela, yani unakazana kwenye mambo tofauti kabisa. Unajua hii mionzi ya jua ni nini eh? Ni Bitcoin, ni chati ya Bitcoin. Naangalia ili niingize hela. Kwa mjinga ni nani hapa? Sio wewe, badala ya kutafuta hela, yani unakazana na mionzi wa jua. Inakuwaje kama nje unaona mvua inaanza kunyesha, unaona mionzi ya jua, na badala ya kupanda shambani unakazana. Mjinga ni nani hapa? Mjinga ni nani kati mimi na wewe?